E bana, muda wa updates kupitia SamMisago TV, time ya kuzienjoy stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia. Asante kwa Cheza Pesa kwa kufanikisha huu mchongo. Asante kwa wewe pia ambaye unatufuatilia kupitia SamMisago TV, lakini asante za nguvu zinaenda kwa wewe ambaye umesubscribe na kutana notification kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunaziweka. Na story kumuhusu dada wa Diamond Platnumz, anafahamika kama Esma Platnumz. Ametrend wiki hii hapa, na hii ni mara baada ya posti yake ya Instagram kuhusiana na kupamis nyumbani. Posti hiyo ilitafsiriwa kwamba huenda kuna kitu kimeingia, kuna kidudu mtu kimeingia kwenye ndoa yake, basi atakuwa hayuko sawa na mume wake anayefahamika kama Msizwa. Na hii inakuja pia mara baada ya Msizwa kuweza kumpost moja kati ya wake zake na kuandika miss you. So hii ilileta story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Esma kuachana au kutaka kurudi nyumbani, ndoa imeingia shubiri kidogo. Lakini Esma mwenyewe amekuja kulithibitisha hilo kwamba sio sawa na haliko sahihi, na amewafunga midomo wambea wengi sana kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kupost video clip kupitia Insta story yake akiwa amepokea zawadi, lakini mume wake pia ambaye anafahamika kama Msizwa akipost video clip Esma Platnumz akiwa anamuimbia nyimbo. Utashuhudia clip hiyo hapo hapo, alafu utaniachia comment yako hapa. Unahisi tusubiri subiri kidogo wataachana tu kama ambavyo wamekuwa wakisema, kwa sababu comments zimekuwa ni nyingi sana. Wanasema eti mbona dada yetu Shilole na Uchebe ilikuwa ni hivi hivi mwanzo. Kwa hiyo hawa ni mashabiki, lakini wewe pia una nafasi ya kuacha comment. Huyu hapo ni Msizwa pamoja na Esma Platnumz wakiwa prove wrong wale ambao wote ambao walikuwa wakisema kwamba huenda watakuwa wameachana.
Ya laiti napenda pasi kifani tofauti, sikutili moyoni, sikuachi leo na kesho peponi. Ah, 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 I love you.
You love me, baby?
Yes.